Alhamdulillah, lahu alfadlu wal minna. Namshukuru Allah tabarak wa taala na nawaombea kuanzia al-akh Jamal Saleh na wenzake wote, kwani sikutarajia haya mapokezi yatakuwa ya nguvu kiasi hichi. Niliona nitamkuta labda Jamal peke yake hapa, lakini alhamdulillah nimekuta Jamali na jeshi lake. Allah wahifadhi na wabariki, na kwa ukarimu huu muone enye kupokelewa na malaika wengi zaidi katika Jannatul Firdaus. Naam, ombi langu tu ni kuwatakia Waislamu wafaidike na huu mwezi, na kubwa zaidi litakalowafaidisha ni watakaposafisha vifua vyao, wajenge upendo zaidi, wasafishe chuki na hasira walizokuwa nazo, ili moyo upate kupokea ule uchamungu Allah aliyosema la'allakum tattaqun. Neno langu kubwa ni kuambia Waislamu ulimwenguni kote kwamba mwezi huu ni kama tunavyojua kwenye kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9, na baada ya mwezi huu yatakikana kila mmoja arudi akiwa amesamehewa dhambi zake. Hii ni ishara kama vile ulivyozaliwa ulikaa tumboni miezi 9, ulipotoka umetoka msafi. Jitahidi kama ulivyotoka kwa tumbo la mama ukiwa msafi, ujitahidi utoke Ramadhani ukiwa msafi, umesamehewa dhambi.
Kama amevyosema ni mara ya kwanza kuingia Burundi, nami ni mara ya kwanza kukutana naye live hivi. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa zaidi. Nimemwona sana mwenye mitandao na ni mmoja miongoni mwa mashehe. Unaona, tunatangaza dini hii, lakini kuna wale ambao we mwenyewe mtangazaji wa dini ukimsikiza mwenzako inakuathiri kwa kiasi fulani. Bila mujamala, kwa wale ambao nikiwasikiliza mimi naathirika, yumo ndani ya hao shekhe wangu Hassan Ahmed, Allah muhifadhi.